Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Tunaendelea katika silsila ya vipindi vya namna ya kuswali kwa mgonjwa. Kama tulivyosema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha waqumu lillahi qanitin, na musimame katika kuswali hali ya kuwa mnasimama kwa unyenyekevu. Kwa hivyo kusimama kwa mwenye uwezo ni lazima asimame kwa aswali kwa kusimama. Lakini kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya uzee, inaruhusika Muislamu aswali kwa kusimama, kwa kukaa. Inaruhusika ambaye hawezi kusimama asali kwa kukaa. Ikiwa anaweza kuswali kwa kusimama swala ya fardhi na akaswali kwa kukaa, swala yake iko batil. Nitaripiti mara ya pili. Ikiwa ni swala ya fardhi aweza kuswali kwa kusimama, lakini akaswali kwa kukaa, sala yake itakuwa batil. Lakini ikiwa aweza kuswali kwa kusimama sala ya sunna, sala yake itakuwa sahihi, lakini atapata thawabu nusu ya mwenye kusimama. Na ikiwa aweza kuswali kwa kukaa lakini akaswali kwa kulala, atapata nusu ya thawabu za mwenye kusimama au mwenye kukaa. Almuhim ni kuwa kuswali kwa kukaa ni kwa sababu ya dharura. Kwa hivyo mtu aweza kupiga takbiratul ihram kwa kusimama, atasimama. Aweza suratul Fatiha kwa kusimama, itampasa asimame. Aweza qiraa sura baada ya suratul Fatiha kusimama, itampasa asimame. Aweza kurukuu kwa kusimama, itampasa arukuu kwa kusimama. Lakini shida ni kusujudu, ndio hawezi kusujudu kwa kisawasawa. Kwa hivyo atasujudu hali ya kuwa amekaa, aidha amekaa kwenye ardhi au amekaa kwenye kiti kama vile ambavyo tutaonyesha. Kwa hivyo hii ni hali ya kwanza, ni kuwa kusimama aweza katika takbiratul ihram, suratul Fatiha aweza, qiraa aweza, kurukuu aweza. Ambayo hawezi ni kusujudu kwa sababu amefanya operation au yuko na chuma au kwa uzee au kwa udhaifu. Kwa hivyo atasujudu kwa kukaa, na tutaeleza vipi atakavyofanya. Wallahu aalam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam.